Mbele ya wazee wa mtaa kuwa mwanamke huyo anamtembelea kila usiku. Anaingia bila kugonga. Nikijifunika, ananiondoa blanketi. Ana harufu ya waridi lakini pia damu. Na kila usiku huondoka nikiwa hoi, nimechoka kama nimepanda mlima wa Kilimanjaro. Mabina hakukaa wiki. Alifariki ghafla usingizini. Watu walipoingia chumbani kwake, walimkuta akiwa amejikunja, mikono yake ikiwa imejifunga nyuma ya mgongo kwa nguvu ya ajabu, mdomo wake ukiwa wazi kama aliyekuwa akipiga kelele na uume wake ulikuwa umelowa damu. Hakuna aliyeweza kueleza kilichotokea, lakini wachache walijua yule mgeni wa usiku alikuwa amemaliza. Kijiji kiligeuka kuwa mahali pa tahadhari. Wake walilazimika kulala juu ya miili ya waume zao usiku, wakiwa wamewakumbatia ili kumzuia asije. Lakini hata hivyo, mwanamke huyo wa usiku alikuwa na nguvu zaidi ya wanadamu. Alipoingia, wake walipoteza fahamu, na wanaume walibakwa, wakalia kwa raha na kwa maumivu, wakamwomba aache lakini hakuacha. Aliondoka tu alipojiridhisha. Wakati mwingine hakuridhika na mmoja. Aliingia kwenye nyumba na kuwavamia wote wawili, baba na kaka, au baba na mtoto.